But yes, ladies and gentlemen, napokuambia kuwa hii ni the house of all exclusive stories, huwa sikosei. Mimi naitwa Mr. Mohamed na hii ni Bongo24. Na nimekuja kupiga story na wadogo zangu, ndugu zangu, rafiki zangu, lakini kubwa zaidi hawa ni mashabiki kindakindaki wa wananchi Young Africans katika shule ya Kilimani Schools. Uko poa?
Poa.
Uko fresh?
Fresh.
Uko good?
Goody.
Unaitwa nani?
Omari Salum Lubwela aka Dogo.
Mgomi.
Yes.
Na wewe?
Viviana Kuchakigina.
Na wewe?
Derrick Roland.
Wanafunzi wa Kilimani School. So tuongee lugha gani? Tuongee Kiingereza au tumalizane na Kiswahili tu?
Kiswahili.
Sawa. Hapa tunasikia wewe ni shabiki mkubwa sana wa Young Africans, ni sahihi?
Ndio.
Kwa nini?
Nimetokea kuipenda Yanga tangu ilivyoanza, wachezaji, mashabiki, jinsi wanavyochangamka uwanjani. Nimetokea kuipenda kwa ajili ya hivyo.
Wazazi hawajawahi kidogo kuleta vikwazo kwenye hili swala?
Ndio.
Wazazi hawajawahi kuleta vikwazo kweli?
Eh?
Wazazi hawajawahi kuleta vikwazo kwenye hili jambo?
Hawajawahi.
Vipi kuhusiana na nyimbo ambazo ulitungia Young Africans, kwa sababu jaribu kusikiliza kazi zako za kuwaimbia timu ya Yanga mpaka sasa hivi, ni kitu gani ambacho kilikuja kichwani ukaamua kufanya mziki kuhusiana na Yanga?
Aliyepanga hivyo kuhusu huo mziki ilikuwa sio mimi. Ilikuwa ni meneja wangu, aliniambia hivi, chukua huo mziki usome, uimbe, ukishamaliza ukalili kichwani uimbe, ukishaelewa hapo tutaenda studio tutaurekodi. Kwa hiyo nikajitahidi kusoma, nikaupitia vizuri, nikajua sehemu gani nimekosea, sehemu gani nimepatia, nikaenda studio nikautoa mziki wangu.
Unaweza kutupa ladha kidogo ukatuimbia kidogo?
Ndio.
Karibu.
Yes. Wauni Yanga hiyo Yanga kiboko yao, hawana mpinzani bara visiwani. Masela Yanga hiyo Yanga kiboko yao, hawana mpinzani bara visiwani. Masela Yanga hiyo Yanga kiboko yao, hawana mpinzani bara visiwani. Tuliwaambia mkutaka kusikia, Yanga timu kubwa, mbona mnakimbia? Maneno kidogo wana Yanga, maneno kidogo wana Jangwani, maneno kidogo wananchi hao. Thank you.
Hongera sana.
Asante.
Na wenzako wanaimba?
Ndio.
Na wamepiga chorus katika ngoma?
Ndio.
Haijai kuathiri hii siku ambao Young Africans inapata matokeo mabaya?
Eh?
Siku ambao Young Africans wanapata matokeo mabaya, labda kiupande wako haikuwahi kukuathiri?
Haitaniathiri kwa sababu ni timu yangu. Inaweza ikapata changamoto tu kidogo, inaweza ikarekebisha baadaye. Najua Yanga ni timu ambayo haiwezi ikakata tamaa. Kama slogan ilivyoandikwa kwenye shati, daima mbele, nyuma mwiko. Kwa hiyo mimi ndo ninavyoipendea Yanga hiyo.
Siku ambayo unasikia watani wenu wana Simba wakiwa wanawapa maneno, yanakuwa yanakuuma kiasi gani?
Vibaya sana.
Kipi wafanye?
Eh?
Kitokea maneno wanakupa wewe unakuwa unafanya nini?
Na hasira, natamani hata nikiwatusi.
Sasa wakati nafikiri umegundua ile swala Young Africans kutoka katika klabu bingwa.
Nimesikia kwamba wameshushwa kidogo.
Wameingia shirikisho, unalijua hilo jambo?
Ndio.
Sasa umejisikiaje kuona wameshushwa katika ligi ambayo wanasema sasa hivi ni maluza?
Ni changamoto tu kidogo kwa sababu Yanga ilipata changamoto kwa sababu ile timu ilikuwa ina nguvu kidogo kuzidi hata hiyo. Kwa hiyo kwa sababu walijitahidi, hata uliona kwamba walijitahidi kwa goli moja, lakini mimi ninavyohisi Yanga wanaweza kusonga mbele, hata wanaweza wakafika kwenye finali wakachukua kombe.
Tukikupa nafasi ya kupanga kikosi cha Young Africans, nani anaanza?
Eh?
Tukikupa nafasi ya kupanga kikosi cha Young Africans kuanzia goalkeeper mpaka forward, nani anaanza, nani anabaki bench?
Mimi sijui kupanga wachezaji.
Kwa wachezaji wa klabu yako wajui?
Eh? Najua.
Tupangie kikosi sasa. Tujue kwa wewe ni mwananchi.
Kipa Djigui Diarra, beki Bakari Ali Nondo Mwamnyeto au Juma Shaban Soda Pemba, halafu kiungo mkabaji Feitoto, Jay-Z Morocco, halafu Bernard Morrison, forward Fiston forward, Anaweza kawa Stephane Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele au Jezi Makambo.
Makambo au Jezi Moloko?
Makambo.
Makambo. Mchezaji yupi ambaye unampenda sana Young Africans?
Nampenda Stephane Aziz Ki.
Kwa nini?
Kwa sababu ukimwangalia akiwa anacheza yuko active, wala kati tamaa, na ukiona lengo lake yeye ni kutoa pasi au kupiga mbele ili kuokoa jinsi timu yake inavyoenda, ili kuchukua ubingwa wa timu, ili kuisaidia timu yake.
Huu wimbo ambao umeimba, matarajio yako ufike wapi zaidi?
Nataka ufike mbali hata wazungu waujue.
Kwa nini wazungu?
Hata kuna wazungu unakuta kuna timu nyingine wanazijua kuhusu kwa timu zao. Wanaweza hata wangezijua hata timu za Afrika kidogo ingekuwa sawa, wangejua labda Yanga, Simba, Azam, nini.
Kwa hiyo natamani wimbo wako wazungu wafikie na waweze kuuimba.
Ndio.
Siku ikitokea unapata ofa ya kuperform katika siku ya Yanga Day, utajisikiaje?
First ningependa kusema kwamba mimi I was so shy. Nilikuwa hata ukiniambia hivi nenda ka perform pale nilishindwa. Kwa hiyo meneja wangu alinifundisha jinsi ya kuwa na confidence, jinsi ya kujielewa, uwe na self understanding, ili hata ukiambia hivi nenda kafanya kitu pale unaweza ukaeleweka. Kwa hiyo hata mimi nikiambia hivi nenda kaimbe uwanjani, uwanja Benjamin William Mkapa Stadium, naweza nikaimba.
Watu wote milioni waliokuwa wawepo uwanjani pale, uko tayari kuperform?
Ndio.
Ongea na wananchi sasa wajue ambao wanaandaa haya matamasha kwamba upo.
Ndio. Kwa wananchi wenzangu ningependa kwamba kuambia kwa majina, mkitaka kunitafuta naitwa Dogo Omi. Kwenye Instagram yangu naitwa Dogo Omi. Napatikana hapo. Asante.
Hujatetema bwana.
Eh?
Ngoja tetema.
Sisikia kwamba nampenda Aziz Ki.
Lazima ukiwa mwananchi lazima style wewe unaijua.
Ndio naijua.
Sasa kwa nini usiteteme na wenzako? Kwa nini usiteteme na wenzako? Waoneshe wananchi kidogo wanakuangalia hapo.
Ha. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Ha.
Bwana sawa, lakini wakati unaandika hizi nyimbo mpaka hatua ambayo umeweza kufikia, haijakuathiri katika masomo yako?
Kuna masomo mimi niko vizuri. Yaani nikifeli sana naweza kunikuta namba 2, namba 3, lakini mimi I always be number 1, I swear. Na nikifeli sana nakuwa namba 2 au namba 3.
Kuna siku kuna mtoto wa Simba alikuwa anaulizwa maswali kuhusiana na timu yake, akawa anajibu kichambuzi zaidi. Ikasemekana kwamba hakuna kijana yoyote mdogo, mtoto yoyote mdogo wa Young Africans ambaye anaweza kufanya kichambuzi zaidi kwenye masuala ya timu yake. Sijui kwa upande wako hii ni kweli huwezi kufanya uchambuzi wa timu yako?
Yupo mwenzangu ambaye anaweza.
Naam.
Anaitwa Clinton Yoe Laule. Anaweza.
Ndio mnafanya kazi pamoja?
Ndio.
Tubidi nayo ambao hujamleta sasa.
Leo tujui kama yupo au hayupo, lakini nahisi siku nyingine atakuwepo. Ndio.
Sawa. Asante sana.
Asante.
Bwana, sasa tuendelee kuongea ndugu zangu hapa. Leo ni siku yangu ya kuenjoy tu na wadogo zangu ambao ni wananchi ya tupige na story kuhusiana na timu yao. Ehe, dada madada huyo. Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Ndio.
Unasema unaitwa nani?
Viviana.
Na wewe unaimba?
Ndio.
Kidogo.
Nyimbo gani unataka niimbe?
Nyimbo ya Yanga, umeimba nyimbo ya Yanga?
Ndio, naweza nikaimba, lakini ya Mario.
Sawa.
Faisali Mayele Aucho Kibamnyeto. Oh, sisi ndo Yanga. Oh, oh. Asante.
Kwa nini unaipenda Yanga?
Ndio, naipenda sana.
Kwa nini?
Kwa sababu naona Yanga ni timu bora. Wale wanaopinga Yanga sidhani kwamba wana timu nyingine. Maana wanaweza kusema Simba hapo wengi, lakini hata kama tukiwa wachache, lakini malengo yetu ni makubwa. Kama tunavyoona tumechukua kombe zaidi ya mara 4 kwa mwaka. I think Tunaweza Yanga, maana nimeipenda. Na pia mwanzoni hata sikujua kwamba timu ya Yanga ipo. Nilikuwa mwanzoni nashabikia Simba kwa sababu tu unaona tu watu wanashabikia Simba. Kama baba yangu naye Simba, mama naye Simba, nienda wapi nikawa Simba. Lakini baadaye nilikuja kushauriana na dada yangu, nikawa naangalia mechi, kiangalia naona Yanga Yanga, nikasema kwa nini sio Yanga? Nikawa Yanga.
Wazazi hawajajaribu kukuchapa kweli?
Hapana, kujaribu kunichapa.
Unakubali?
Ndio.
Mchezaji yupi zaidi unampenda Yanga?
Kusema kweli mimi napenda Fiston Kalala Mayele.
Kwa nini?
Sababu yani nampenda tu kwa jinsi anavyocheza. Yani yeye kaja juzi juzi, lakini naona anawashinda hata wale wa zamani. Kwa mfano wale wa zamani tuseme kusema kweli siwakumbuki ya zamani, kwa sababu zamani sijui kuwa naangalia mechi za Yanga.
Kwa mfano wa zamani ipe? Zamani ndo ulikuwa Simba eh? Kwa hiyo wa zamani wakumbuke, lakini Mayele unampenda kwa jinsi anavyoshinda au unampenda kwa anavyoshangilia?
Nampenda kwa jinsi anavyoshinda na pia anavyoshangilia. Nampenda yani vyote.
Akishangilia unajisikia?
Nasikia raha.
Anautetema. Na wewe utetema kama kweli unampenda. Siku Mayele asipofunga unajisikiaje?
Sio kama najisikia vibaya kwa sababu Yanga Mayele ipo Yanga, wanaoshinda wote wapo Yanga. Kwa hiyo sitajisikia vibaya kwa sababu hata kama asiposhinda Mayele akashinda Feitoto, wote hao ni timu moja, kwa hiyo sina pingamizi.
Tarehe 23 unajua kama ni dabi ambayo inakutana Simba na Yanga?
Ndio.
Ehe.
Kusema kweli nataka niombe timu yangu washinde. Yani natamani hata ningekuwa yani naangalia hiyo mechi niwe naiangalia, lakini nitajaribu kujua kwa sababu lazima wakati wataposhinda watatangaza. Kwa hiyo kama wakishinda Simba sitakuwa na pingamizi, lakini wakishinda Yanga nitafurahi sana, yani nitajisikia vizuri sana.
Goli ngapi na Mayele afunge mangapi? Goli ngapi Yanga ashinde na Mayele afunge mangapi?
Seme Yanga washinde, yani kama mwisho wao nadhani itakuwa 4. Kwa sababu inawezekana mawili akafunga Mayele na mwingine akafunga Aucho, mwingine akafunga Feitoto, au hata akaanza akafunga, yani wapo wengi tu wafungaji wanaweza kufunga magoli. Kwa hiyo lakini nadhani Mayele atafunga zaidi.
Asante.
Asante.
Watu wananchi hao bana, watoto wa Young Africans, watoto wa Jangwani bana, vipi?
Poa.
Sio unaitwa nani?
Derek.
Na yeye ni mwananchi. Leo kazi ipo. Ehe, na wewe pia ni umeimba nyimbo za Yanga?
Hapana.
Unaimba nyimbo gani?
La Bongo Flava, lakini mwalimu wangu ameniambia karibuni, ameshaanza kuniandalia, lakini kasema karibuni na sita rekodi ya kwetu.
Ambao ni nyimbo ya Yanga pia.
Sijajua bado.
Kwa nini unaipenda Yanga?
Kwa sababu ni timu nzuri, hata ukiangalia wachezaji mchezaji akipata mpira na pasi, yani sio wale wanaokimbilia kufunga tu, yani akipata mpira na pasi, yule anamwachia wa mbele, mwingine wa mbele anaenda kufunga.
Ni mechi gani ambayo Yanga imecheza ikawa imekuvutia zaidi?
Ni mechi ambayo Yanga alicheza na timu ile mechi ambayo kocha ambaye ni captain ni Nchimbi, inaitwa Ruvu Shooting nikikumbuka. Ilikuwa ni mechi ngumu sana, lakini Yanga walishinda. Lakini Mayele nakumbuka siku ya kushinda kwa sababu captain Nchimbi alikuwa amemkazia.
Vipi kuhusiana na ile fainali ambayo Young Africans anacheza na Coastal Union, walitoka 3-3 mpaka wakaenda penalty?
Lakini
Au kuifuatilia hiyo?
Ile sikuifuatilia.
Hiyo uko busy na masomo. Mchezaji yupi anakuvutia zaidi wananchi?
Fiston Kalala Mayele.
Kwa nini Mayele?
Napenda anavyocheza, anavyoshambulia. Yeye akimbiliagi tu kufunga, yeye anacheza. Akipata mpira kama anaona amebanwa na pasi.
Ikitokea Mayele anatetema unajisikiaje?
Nisikia raha sana.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Anavyotetema, atetema vizuri babu.
Wewe.
We.
Anatetema vipi kwani? Anatoa baridi.
Mm.
Kwa hiyo tuseme kwamba Mayele siku ikitokea wananchi labda hatocheza, mnakuwa mnajisikiaje?
Wananchi wakitokea hawajacheza.
Yaani ikitokea Mayele siku hajaanzisha kwenye kikosi unajisikiaje?
Kuna muda labda unaweza ukamkumbuka ukasema hapa tungefunga, lakini ni sawa pia. Kuna Faisali, kuna Stephane Aziz Ki, wapo nao. Kuna Mwamnyeto katoka kufunga goli juzi juzi. No, bado timu inaendelea vizuri.
Tupangie kikosi chako cha timu ambacho unakipenda hichi kikianza kwako una furaha.
Mimi napendaga pale Mayele, Faisali na Zikiwa mipango mbele. Hapo anashambulia.
Nyuma? Nyuma yao kuanzia goalkeeper.
Mimi napenda Diarra, alafu Bangala pale awepo pale.
Na kipa?
Kipa DG Diarra.
Na beki wa pembeni hao.
Kwa kweli wapo wengi pia. Mwamnyeto pia anaweza kukaa pale yuko vizuri.
Vipi sana Kibwana?
Kibwana. Kibwana yeye pale mido pale ndo panamfaa.
Kibwana mido Kibwana?
Mimi ninavyoona yeye pale pale ndo panamfaa pale.
Wala siasa. Kibwana anacheza pembeni.
Ndio sawa, lakini si anacheza pale mido pembeni.
Mido pembeni.
Ila ni fresh tu.
Sawa. Sasa mimi nafikiri kwa sisi wote hapa, kwa sababu nyinyi mmesema ni mashabiki wa Yanga. Sasa nani atashika dada shika. Sogea nini? So thibitishieni hapo wananchi kwamba nyinyi ni mashabiki wa wananchi.
Sisi ni mashabiki wa Yanga kutoka shule ya Kilimani School.
Wananchi wewe.
Oe.
Sijasema mimi, lakini nyinyi ndo wananchi na mmenituma niseme sawa. Sawa. Bwana Brito Mr. Mame 36 degrees na hii ni Bongo24. Leo watu wamekuja kupata mwaliko mzuri zaidi katika shule ya Kilimani Schools. Tumekuja kupiga story na mashabiki wa Young Africans, wananchi hawa, kuhusiana na mechi pia tarehe 23 ambayo inaendelea kati ya dabi kubwa Simba Sports Club na Young Africans. Hii ni Bongo24. Unapita kule mjini YouTube una subscribe, lakini pia Instagram @bongo24, lakini pia Mr_Mamen360 pia Instagram una follow kule account yangu ya Instagram. Mpaka wakati mwingine, hii ni the house of all exclusive stories. Hatuna dogo, hatuchagui, hatubagui, wote ni wetu sisi. Bye bye.